Mpenzi mtazamaji wa Ufunuo Studio, ni chukue nafasi hii ndogo kabisa ya kukaribisha katika kipindi hiki kifupi. Tumekuwa na muda mrefu hatuko hewani, lakini yako mambo yanaendelea. Tunaamini muda sio mwingi tutarejea tena kama ambavyo tumeacha masomo mengi bado hayajaisha. Kuna Ufunuo 17 pale tuliposema tutakutana mjumbe wa Patmo. Tulianza utangulizi katika Ufunuo 11 lakini bado hatujaingia Ufunuo 17 yenyewe. Tumekuwa na somo hivi karibuni lile tuliloliweka ni la muda mrefu, lakini halikuwa limefanikiwa kwenda hewani, ambalo lilihusu tuhuma zinazowekwa katika fungu lile la Timotheo tulilolisoma linalohusu mambo ya vyakula, ya kwamba mafundisho ya Ellen White yanazuia watu wasile nyama na kwamba ni mafundisho ya mashetani.
Kwa maana hii siyo utarudi. Sasa pointi yetu kweli ni upi?
Tulitazama lile jambo tukaangalia maandiko yanavyoliweka sawa, lakini kuna sehemu tatu
Ndio swali letu. Upande wa ulaji wa nyama, wasikilizaji, ningependa mniwie radhi kidogo.
ambazo bado, sehemu ya pili na sehemu ya tatu bado tunategemea kwamba kadiri Bwana anavyotujalia zitakuwa hewani pia. Sasa mbele yetu kuna kipande kidogo cha video ambacho kinahusu swali kwa wale ambao tulikuwa katika semina ile ya Tegeta tuliokuwa pamoja pale. Kuna swali pale ambalo liliulizwa siku mbili. Siku ya kwanza lilikuwa limejibiwa, lakini siku ya pili tena swali hilo hilo likaulizwa na muulizaji yule yule aliyeuliza katika sehemu ya kwanza. Sasa tulilijibu lile swali kama ambavyo tulikuwa tumelijibu mara ya kwanza. Tulijitahidi pia siku hiyo pamoja na muda kuwa mfupi kulijibu, lakini halikufanikiwa kuwa hewani. Miongoni mwa mambo mengi ambayo bado hatujafanikiwa kuyaweka hewani. Sasa wakati napitia katika kumbukumbu zetu tukalikuta, lakini tukaona ni muhimu, linaweza kuwa ni msaada kwa watu wengi. Swali hilo lilihusu kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 juu ya anguko la Lusifa na kutupwa kwake. Ni tunafahamu ni mtazamo wa watu wengi kwamba pale maandiko yanaposema kwamba yule joka akatupwa, Ufunuo 12 fungu la 9 hadi 12, maandiko yanaposema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, yule joka akatupwa, maandiko yanaposema hivyo, basi akili zetu mara nyingi tunaposoma andiko hili huwa zinaenda kwamba ni siku ile Shetani anatoka mbinguni kuja duniani. Huo ni uelewa ambao uko kwenye fahamu za wasomaji wengi wa Biblia, lakini sio ukweli wa andiko hilo. Andiko linasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani. Ni lini shetani alitupwa? Hili ndio swali muulizaji alitaka kujua. Ni wakati upi ambao shetani alitupwa? Kwa hiyo sitapenda kuchokonoa ili kumaliza uzuri ulio katika lile swali lilipokuwa likijibiwa, lakini nitaka nitoe utangulizi kwa kuwa sehemu ya muulizaji mic zetu hazikuweza kumfikia, alikuwa mbali. Kwa hiyo utakutana tu na swali likianza kujibiwa, si vizuri usijue kwa swali hilo linalojibiwa liliulizwa katika mlengo upi. Kipengele cha pili kinachoulizwa katika swali lile, muulizaji alitaka kujua kwamba andiko linasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Mambo haya matatu au manne tunaweza kuweka wokovu. Kwanza wakasema sasa, hiyo sasa ilikuwa ni lini? Maanake hii ni indicator ya muda. Lakini wokovu, muulizaji alitaka kujua pia huu wokovu ambao ulipatikana mbinguni, hao wanaosema inaonekana wako mbinguni. Sasa kulikuwa na hali ya kupotea tena mbinguni, kulikuwa na upotevu. Ni upotevu gani? Lakini pia swali litaka kueleza kujua nguvu na ufalme wa Mungu inaonekana nao ulikuwa uko hatarini. Sasa kumekuwa wokovu, si wokovu tu bali na nguvu, bali tena na ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Haya, kwa maana ametupwa chini. Andiko linasema hivi, ametupwa chini. Kwa hiyo mtu anaposoma kipengele hiki kutupwa chini, anaelewa sasa ni kutupwa hapa duniani. Lakini mafungu yanayofuata maelezo yake huku chini, hilo jambo kama utakavyoona yanakataa. Mafungu yanayofuata hapa chini yanakataa juu ya uelewa huo. Kwa hiyo anaendelea kusema mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Andiko hilo utaona kama itakavyofafanuliwa linapinga ule uelewa ambao unaweza tulio nao mara nyingi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tu tukaliweka hilo swali muulizaji alizouliza, ili msikilizaji anapoangalia aweze kuwa na uelewa wa kitu gani hasa kinachosemwa hapo. Ni wakati upi shetani alipotupwa na alitupwa kutoka wapi kwenda wapi? Sasa ni kuache uweze kufuatilia mwendelezo wa jibu hili. Bwana akubariki unapotazama. Miongoni mwa maswali yaliyojibiwa kwa ufasaha kabisa katika semina hii, katika rekodi ya kumbukumbu yangu, ni hilo hapo. Tena kwa maandiko tukasoma na mafungu mengine kwenye Luka tukaongeza, tukarudi pale tukafafanua. Ila kama ukuelewa ni vigumu kujibu hapa tena. Lakini hilo swali tulifanyaje? Wale mliokuwepo tulijibu na linajijibu, na ukilisoma pale kwa kimsingi linajijibu lenyewe. Kwenye mafungu yale yale unaposoma linajijibu hapo hapo, linajimaliza lenyewe. Sasa tuende hapo kwenye hayo mafungu. Ufunuo 12. Maandiko yanasema hivi, fungu la 10: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Tukajiuliza swali, wokovu huu unaotajwa hapa ni upi? Kwa mfano unavyoniambia mwanadamu amepotea, wapi? Mbona anaishi duniani hapa anatembea? Mtu sisi akipotea haoneka. Katika lugha yetu ya macho, mtu akipotea sisi haoneka, mpaka kumtangaza, kumtafuta, hakuna mahala anaonekana. Sasa unaposema mwanadamu amepotea, kupotea huko katika maandiko nako kuelewa wewe ni kupi? Ni kwamba Mungu hatuoni sisi tukiwa hapa duniani? Kama ni hiyo sawa. Na kama hatuwezi kujua tulivyopotea, hata kukombolewa hatutajua. Sina sisi tumepotea. Swali letu ni Mungu hatuoni, malaika watuoni, sasa tumepoteaje?
Mtumishi pale tusaidie. Kupotea kwetu.
Kupotea kwetu ni kuacha haki ya Mungu. Kuacha haki ya Mungu ndiko kunakotufanya tutengane na Mungu, tusifikie uungu wa Mungu.
Sawa. Kwa hiyo sisi tumeacha haki ya Mungu ndio kupotea. Sasa kinyume cha wokovu, kama mtu anasema sasa kumekuwa na wokovu, maana yake kabla ya huo wokovu anaouona sasa hivi, anaotangaza sasa hivi, na maana kabla ya hapo kulikuwa na nini? Kwa hiyo kama ndio hivi, maana yake mbinguni kule kulikuwa na uangamivu. Sitakuwa ndio hiyo? Sasa uangamivu wetu ni nini na wokovu wetu ni nini? Sisi katika sayari hii, sisi hatujawahi sisi huenda hatujawahi kujua tumepoteaje, kusema ukweli. Kwa hiyo hii ni fursa tuanze kujifunza namna gani sisi tumepotea. Haya, tuendelee hapo. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Kwa hiyo hata nguvu ya Mungu nayo ilikuwa iko hatarini, ufalme wa Mungu nao ulikuwa uko nini? Hatarini. Kabla ya sentensi hii, huku nyuma, kabla hawajatamka hivi, maanake ufalme wa Mungu ulikuwa uko wapi? Hatarini. Nguvu za Mungu zilikuwa ziko wapi? Hatarini. Mpaka sentensi inapotamkwa, baada ya kuona sasa ufalme umerudi, sasa kumekuwa wokovu. Haya, anasema na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Hii sentensi hii, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Yesu hakuitamka kwa bahati mbaya. Kila neno tunasema Yesu ambalo alitamka, tulisoma hapa maandiko. Hakuna sentensi hata moja ambayo Yesu aliwahi kutamka ambayo hakuambiwa na Mungu. Yesu tulithibitisha. Kwa hata hii ni Mungu alimwambia. Sasa Yesu anaposema sasa, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Ni baada ya shindano kufanyaje? Kukamilika. Sasa tunaendelea hapa tupate majibu. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Haya ni maswali tunajiuliza ili tulipitie fungu tujielewe. Kwa maana ametupwa chini. Hiyo ndio sababu iliyofanya watamke hayo. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Sasa ndugu hao wanaotajwa kwanza, wanaoongea hapa ni akina nani? Hao ambao wanatamka haya maneno tunayoanza kusoma mpaka sasa hivi ni malaika. Haya, ndugu zao na malaika ni akina nani? Ni wanadamu, si ndio hivyo? Sasa malaika wanapoongea kwamba mshitaki wa ndugu zetu, maana yake kazi ya kushtaki ilishaanza au haijaanza? Sasa kama ni wakati ule shetani anapeperuka kuja duniani, malaika waliona wapi shetani akidanganya wanadamu, akishtaki wanadamu kwa Mungu? Kama sentensi malaika wanaitamka wakati shetani tuna picha ya kutupwa kwa shetani kwa maana ya kumkamata, si ndio hivyo? Na jopo lake la malaika sijini kwa kuhesabu mmoja wamegawana huko, mmoja malaika wamekamatilia huku na huku na wengine wote na timu yake, si ndio hivyo? Ni kuswagwa kuja duniani, si ndio hiyo? Ndio fikra sisi tulio nayo kimsingi. Sasa anakuja anapeperuka na mabawa yake sijui. Sasa kama uelewa wetu ndio huo, lazima tujiulize, ndio kwanza anakuja yuko angani, malaika wanasema sasa kumekuwa wokovu kwa maana ametupwa. Alafu wanasema mshtaki wa ndugu. Maana kama wanasema mshtaki wa ndugu zetu na shetani hajafika hapa duniani na hajaanza kutoa mashtaka kwa Mungu juu ya sisi tulioanguka. Unaona hiyo sentence waliitamka kabla au baada ya kazi ya shetani kuwa ilishaanza ya kupeleka mashtaka?
Ilikuwa imeshaanza kazi ya shetani ya kupeleka mashtaka ya kushtaki, na walishaona anashtaki. Kwa sentensi hii haiwezi kutamkwa siku ya tukio ya shetani anatoka mbinguni. Lazima iwe kitu cha mbele, wakiwa na ushahidi wa kuona shetani anawashtaki ndugu zao. Hiyo pointi ya kwanza. Pointi ya pili anasema yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo wana ushahidi hata nao wakamshinda, hata pengine na ushindi walishaona baadhi wameshinda, au ndugu waliokuwa wanashtakiwa. Mmojawapo Habili anaweza kuwa alishashtakiwa, lakini wakaona hata Habili alishafanyaje? Alishakufa kwa sababu ya maneno ya Mungu na kwa kumwamini Kristo. Malaika walishaona, kwa hiyo wana ushahidi tayari. Kumbuka malaika hawajui ya mbele, yaani uwezo wao wa kuona na mimi na wewe mbele hatuna uwezo wa kuona ya mbele, ni Mungu peke yake. Hiyo ya kwanza. Ya pili, hawawezi kuona moyoni mwa kiumbe mwenzao wanachowaza. Wangekuwa na uwezo huo, wangeweza kusoma njama za shetani alizokuwa akiwadanganya. Ndio maana Isaya anasema, nawe ulisema moyoni, nitapanda juu, nitakiinua kiti changu nini, nitafanya nini na nini. Alisema moyoni. Tukaulizana swali, mtu anayeongea moyoni mwake, wewe unaweza kujua? Pambano kuwa akatuambia kazi hiyo shetani ya kudanganya aliifanya kwa usiri mkubwa, na wala lengo lake halikujulikana kwa malaika wengine, lakini Mungu alikuwa anajua. Sasa ukimwendea mtu huyo ambaye wenzako walioko hapa wajui, ila wewe unajua, ukaenda kumsurubu saa hiyo bila wao kujua, wataamini unachowaeleza maelezo juu ya wazo lake? Mungu ikabidi amwache shetani mpaka ile mbegu aliyo nayo itakapotoa nini? Matunda yake. Huenda kwa hivyo wataelewa. Sasa kuna sentensi hapa Bwana Yesu aliongea, naomba tuisome ambayo tulisoma siku ile. Yohana 12:31.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 aya ya 31. Yohana sura ya 12 aya ya 31. Maandiko yanasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa saa hiyo Yesu anaongea, anasema sasa
Hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu.
Subiri kwanza, ni nani ameileta? Na unapohukumu kesi, unapoikata, lazima hakimu anapokata kesi awe na ushahidi. Ni nani mwenye nini? Mwenye makosa. Na kumbuka, shetani anatolewa mbinguni, malaika nao baadhi walikuwa wajaelewa lengo, malaika walikuwa wajaelewa dhambi ya shetani ya moyoni. Kwa hiyo mpaka walipoona ushahidi wa maisha ya shetani na tabia yake duniani, ndipo walipofikia kwenye hitimisho la kukata kesi kwamba madai na mashtaka shetani aliyokuwa nayo dhidi ya Mungu si ya kweli, badala yake yeye ndiye yuko hivyo. Sasa wanapokuwa wameamua tayari kwamba shetani ndiyo mwenye matatizo, malaika ndio wanaamua kesi, lakini huwezi kuamua kesi bila ushahidi. Kwa hiyo Yesu anachotamka hapa si Yesu anayekata kesi, anayeamua. Ni Yesu anaongea kwa kuona viumbe wa mbinguni na sayari zingine ambao tayari walikuwa wameelewa haki ya Mungu na ya nani na ya shetani zilivyo mbali tofauti. Kwa hiyo Yesu anasema akiwa hapa duniani, sasa kumekuwa nini? Sasa
hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Kwa nini ulimwengu huu sasa unahukumiwa?
Sema sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Sasa alikamatwa shetani baada ya Yesu kuongea hivi, akakamatwa akaenda kutupwa wapi? Hapo nje alipokwenda kutupwa saa hiyo Yesu anaongea, palikuwa ni wapi?
Na hapo ndani alipokuwa anapokamatiwa sawa, baada ya hiyo sasa wakaenda kumkamata hapo ndani wakamtupa nje, ni wapi? Aha.
Yaani ule uchukuzi ambao ulikuwepo kwa viumbe wa mbinguni ulikuwa umepata majibu. Kwa hiyo sasa kesi kwa upande wa wale viumbe wa mbinguni ilikuwa imekamilika na wameridhika kabisa, shetani aondolewe moja kwa moja mbinguni
Aya.
na anakuwa nje sasa ya mawazo yao.
Anakuwa nje ya mawazo yao. Sasa naomba mimi hivi tunajifunza hivi, tuache ruhusa ya mtu kuamua, si ndio hivyo? Haya ni maswali tunayojiuliza na wewe uende unatafakari. Mimi sitakutolea mstari kwamba ni hivi ndiyo yenyewe, ila kwa maswali yetu tunayojiuliza lazima wewe mwenyewe upate pa kuweka akili. Ukijenga juu ya msingi ambao nini ni shida. Pambano Kuu kurasa wa 415, hii tumeisoma mara nyingi.
Ukurasa wa 415
Katika pambano kati ya Kristo na Shetani,
Naam. Ni sura ile ya 29.
sura ya 29.
Ukurasa 415 anasema katika pambano, anasema katika pambano kati ya Kristo na Shetani,
Katika pambano kati ya Kristo na Shetani,
katika kipindi cha huduma ya Mwokozi duniani,
katika kipindi cha huduma ya Mwokozi mbinguni,
duniani,
duniani.
Naam.
Yesu alikuja duniani wakati gani? 30 huko AD, ndio alikuwa anaishi hapa duniani kurudi, si ndio hiyo? Ehe.
Anasema tabia ya muongo mkuu ilifunuliwa.
Ehe. Ndipo ilikuwa imefunikwa tangu hapo kurudi nyuma. Ilikuwa imefunikwa tabia ya nani? Ilikuwa imefunikwa wapi? Kwenye turubai? Kwenye masufuria? Yesu alikuja hapa duniani akaikuta iko mahali imejificha, akafika kufungua. Unajua ni maswali ya kwenye lugha ya hii tunayozungumza ya kuuzia nyanya. Lazima tujihoji, ili ilifunuliwa, ilikuwa imefunikwa wapi? Na Yesu hakuweza kuifunua mpaka alipokuja wapi? Hapa duniani. Ndio tabia ya muongo mkuu ikafanyaje? Ndio malaika mbinguni ni yeye, si ndio?
Ikafunuliwa.
Kwa kuangalia maisha ya Yesu, mashtaka ya Mungu pamoja na mwana wake hawajitoi kwa lolote. Tunaelewa? Ni wa binafsi, tunaelewa? Sio kama mashtaka alikuwa ishtakiwa. Mungu ana utawala wa kidikteta, tunaelewa? Sasa mwana akaja duniani, maisha ya mwana tangu kuzaliwa sio ya kujiinua, ya kiburi. Maisha ya anasa hayako hivyo. Anashindwa kuelewa. Wengine wakiwa na njaa anatengeneza mikate wanakula. Yeye akiwa na njaa anasurubika. Uwezo wa kuzalisha mikate anao. Akiachana wanafunzi wake wanaenda kwenye vijumba vyao wanalala. Yeye Getsemani. Maisha yale yote malaika wanafanyaje? Wanaangalia wenye shida wote wakija anawasaidia. Wanaangalia. Huyu Musa alituambia umpige mawe, wewe unasemaje? Asiye na dhambi awe wa kwanza. Hajihesabii haki, ajione mtakatifu, anakumbatia wenye dhambi. Mimi sikuhukumu. Wanashangaa hii staili. Mbona ni tofauti na picha tulio nayo? Shetani alimsingizia Mungu kuwa ndio muuaji. Wanashangaa mpaka shetani anadhihirisha chuki yake ya ndani inafunuliwa, anaenda kumsingizia Yesu kwenye baraza. Mashahidi wengi rundo, wanachoongea ni cha uongo. Wanasingizia tulimuona siku ile anafanya hivi na hivi. Na siku hiyo Yesu akifanya hivyo, malaika mbinguni nao walikuwa wanaangalia hiyo picha na rekodi wanayo, ila wanawaangalia hao wamemzunguka Yesu, wanamsingizia na wanaona shetani anawatia moyo kumsingizia, wanaelewa, kumbe hii ndiyo wewe unafanya, kumbe hata tungekubali kuwa chini ya utawala wako maisha yako ndiyo haya. Mpaka Kalvari mapepo yanawaongoza watu, yamewajaa kushangilia kwamba asulubiwe, wakamkumbatia Baraba, mtu mhalifu. Malaika wakawa wamejua hakuna giza te.
Tena.
Lakini hali hiyo wanafikia kuielewa mpaka kwa maisha ya Yesu wapi? Duniani. Huduma yake ya duniani ndio ilisababisha hicho. Sasa tuko na mawili, tubaki kwenye uelewa wetu wa zamani huu, au tukubaliane na roho ya unabii na Biblia. Tuendelee.
Anaendelea kusema hakuna ambacho kingeweza kuleta matokeo hayo.
Hakuna ambacho kingeweza kuleta matokeo hayo
yaliyomng'oa shetani kutoka katika upendo wa malaika wa mbinguni.
Hayo maisha ya Yesu ndio yalikwenda kumng'oa shetani. Kumbe mpaka saa hiyo alikuwa shetani yuko anapendwa na malaika wapi? Sasa labda tukasahihisha kitabu hiki, ila ndivyo kinavyoongea. Kwa baada ya kuondoa upendo wao walivyoona matukio, upendo kama umefanyaje? Yani wakamuelewa kabisa A to Z, wameshaelewa. Sasa ni hapa duniani. Sasa kama walikuwa bado wanampenda shetani, hao walikuwa wameokoka sawa sawa, au walikuwa kwenye hatari? Malaika wale walikuwa kwenye hatari. Kwa hiyo maisha ya Yesu hayakukomboa mimi tu fikira zangu, yalikomboa na fikira za nini? Za malaika. Ndio maana Yesu anasema nitakapoinuliwa nitawavuta wote kuja. Sasa kama sisi kwa macho ya nyama unafikiri kwamba kuinuliwa kwa Yesu ni pale msalabani, ni kweli. Haya, kama ni pale msalabani atawavuta wote, mbona hata mitume hawakuwepo? Alikuwepo Yohana. Kama kuwavuta wote ni hii pale tunaenda pale, kwa nini wakati Yesu anakufa anasulubiwa, pale waliokuwa msalabani ni akina mama wale? Mwanafunzi miongoni mwao aliyekuwepo ni mmoja tu, Yohana. Wengine wote walikuwa wamekimbia. Uone hiyo sentensi ya Yesu kuwavuta wote ilifeli. Kwa kuwavuta na kuwavuta, anavuta fikira za viumbe wake waliokuwa katika malimwengu mengine ambayo ya kuasi, waliokuwa malaika mbinguni na wanadamu ambao wangetazama maisha ya Yesu, anawavuta kuja kwenye tabia yake, wanadhihirishiwa tabia ya Baba. Ndicho hicho. Kwani Yesu angekuwa kama Hitler, tungekuwa tunakuja hapo kwa sababu ya yeye? Eti angedhihirisha maisha ya udikteta hapa duniani. Yesu ni mubabe, ukiongea naye ukibishana unakabwa, unapigwa makofi, si ndio hiyo? Ni mkali, si ndio hivyo? Ni muongo. Yaani kuna watu tungejitoa kuja hapa kwa ajili ya yeye. Alafu amekufa hata hajafufuka naye. Tungejitoa kwa ajili ya huyo? Tunajitoa kwa sababu tumeona maisha yake ya upole. Na ndio maana hata wakati mwingine dhambi inapokuja unajipima kwenye maisha ya Yesu, unaona umekosea, unaenda kuomba msamaha, Yesu nisaidie pale nimedhihirisha tabia sio kwa kwako. Kwa hiyo tabia ya Mwokozi ndio inayotuvuta sisi, ambao tabia hiyo ni ya nani? Ni ya Baba. Kwa hiyo sentensi wakati malaika hao wanazungumza kutupwa, utaona kwamba inazungumza wakati wa tukio la wapi? La maisha ya Yesu hapa wapi? Calvary. Walishakuwa na ushahidi, shetani anashtaki watakatifu. Huo ushahidi wanao. Walishaona waliomshinda Yesu, walishaona watamshinda kwa damu yake, kwa kukubali kifo. Hiyo walishaona, na kwa kukubali kifo cha Yesu ndio ile kwanza kutoa kafara tangia kwa kina Habili. Na tendo hilo la kukubali ile kafara ni kukubali kifo cha Yesu, na hiyo hiyo ndio ilimuua Habili. Walishakuwa na ushahidi na watakatifu wengine hapo ndio wanaongea. Nafikiri siku ile tulijibu kwa ufasaha sana, naomba tu leo niishie hapo.
I ask that you subscribe to my channel. Just click on the subscribe button, which is right below the video. Next to it, there will be a bell icon. Also activate the notification bell so you don't miss any videos I post.